Kutumia na kuendeleza maswali ya wazi ili kuwezesha udadisi wa watoto.
Walimu, tuna furaha kukaribisheni tena katika mfululizo huu wa kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Bello.
Na mimi naitwa Mwalimu Sabrina. Walimu, lengo la somo la leo ni kuyatumia maswali ya wazi katika kuendeleza udadisi wa watoto na kuyatumia maarifa hayo katika uandaaji na ufundishaji wako darasani. Walimu, kuuliza maswali ni njia mojawapo ya kuendeleza mawasiliano. Tunapotumia maswali ya wazi, tunampa mtoto fursa ya kufikiri na kujieleza.
Walimu, lakini kabla hatujajifunza zaidi namna ya kutumia maswali ya wazi ili kuwezesha udadisi wa watoto, hebu tujikumbushe jinsi Mwalimu Muna alivyokuwa akiuliza maswali katika video ya ukuzi wa kiakili wa watoto.
Palitokea nini mlipolitia hili katika maji?
Tumemuona Mwalimu Muna akiwashirikisha watoto kujibu maswali yanayotanua mawazo yao na jinsi wanavyojieleza.
Walimu, tunapouliza maswali sahihi huwa tunajenga daraja kati ya kufundisha na kujifunza.
Kuna tofauti gani kati ya kijiwe na kibao?
Pia swali zuri ni sawa na kumulika mwangaza katika kiza, kwani hutoa ukweli uliofichika.
Walimu, katika mada ndogo hii ya leo mtajifunza zaidi juu ya maswali ya wazi ili kuwezesha udadisi wa watoto.
Walimu, sasa tumieni sekunde 15 kukumbuka maswali mnayotumia mara kwa mara kuwauliza watoto darasani.
Maswali ya wazi.
Nielezeni siku unakuwa hujaja skuli, unakuwa unafanya nini?
Maswali ya wazi ni aina ya maswali ambayo yanahitaji kufikiri kabla ya kujibu, yaani kutumia akili. Na mara nyingi jawabu huelezea jambo au pia mtu hutoa maelezo zaidi ili jawabu lake likamilike. Walimu, maswali ya wazi yamebuniwa ili kusaidia kutoa majibu yenye maana kamili, ambapo anayejibu hutumia akili, maarifa na hisia zake.
Kwa kawaida, maswali ya wazi huanza na maneno kama kwa nini, vipi, ilikuwaje, unaonaje.
Mara nyingine, mtindo wa kuuliza swali la wazi huwa ni kama maelezo yanayohitaji au kusubiri majibu, kama vile niambie kuhusu.
Walimu, tuangalie mifano ya jinsi ya maswali ya wazi yanavyoulizwa.
Nielezeni siku unakuwa hujaja skuli, unakuwa unafanya nini?
Kwa nini meno yake ilikuwa mabovu?
Walimu, tumeyasikia maswali ya wazi. Sasa ni zamu yenu kufanya zoezi ili kujipima ufahamu wenu. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 10.
Zoezi la kwanza.
Mkufunzi, waweke walimu katika pea na wazungumze wamefahamu nini kuhusu maswali ya wazi. Kisha chagua pea mbili na kwa zamu wawasilishe ufahamu wao kwa walimu wote.
Swala letu la kwanza ni kuna umuhimu gani wa kuosha mikono kabla ya kula?
Swala hilo ni la wazi na limo katika mada ya muhtasari wa maandalizi, lakini nashauri liulizwe kulingana na uzoefu na uwezo walionao watoto.
Pengine lingeulizwa hivi, kabla ya kula huwa tunakosha mikono. Ehe, kwa nini tunaosha mikono kabla ya kula?
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Kuwauliza watoto maswali ya wazi.
Walimu, kwa kawaida huwa tunauliza maswali mengi tunapokuwa darasani. Mara nyingi huwa hatuzingatii kuona maswali tunayouliza yanamsaidiaje mtoto katika ukuzi wake wa kiakili.
Walimu, sasa tujiulize, kuna madhumuni gani ya kuwauliza watoto maswali ya wazi?
Kwa hakika kuuliza maswali ya wazi kunaoana na kuuliza maswali mengine, kama vile
Kujenga udadisi, kushajiisha uwezo wa watoto wa kufikiri, kupima ufahamu, kutoa fikra na mawazo yao na kuwarahisishia watoto kujifunza.
ingawa kuna madhumuni tofauti ya kuuliza maswali, lakini kuna uwezekano wa swali moja kuwa na madhumuni zaidi ya moja. Tumwangalie mwalimu huyu jinsi anavyouliza maswali huku tukizingatia dhumuni ya kila swali analouliza.
Shuea unafanya nini? Unapika nini? Sasa kwani samaki unakaanga kwa kutegemea nini? Moto, unapika unatia moto. Kisha kwa ajili ya kula. Ndio toa sauti basi tushike kichwa. Mashallah. Asante.
Walimu, kuwauliza watoto maswali ya wazi huwasaidia watoto hao kugundua wanachokielewa, kuchochea udadisi wao, kuamsha uwezo wao wa kufikiri, kuwapa fursa ya kutoa fikra au mawazo juu ya wanayoyaamini na wanayoyajua.
Walimu, tuelewe kwamba watoto wanapokuwa katika maeneo yao ya kazi za hiari ni muda muwafaka wa kuwauliza maswali, huku tukizingatia kwamba maswali yanayoulizwa yawe yanahusiana na yale wanayoyafanya watoto kwa muda ule.
Pia tuelewe, kwa kadri watoto wanavyoulizwa maswali mengi ndivyo na wao wanavyopungukiwa na uwezo wa kujibu.
Inatengenezwa na nini sambusa? Na mafuta nzuri. Na nini chengine?
Walimu, imeonekana kuwa maswali mengi yanaulizwa na walimu madarasani ni aina ya maswali ya majibu mafupi. Aina hii ya maswali hayampi mtoto uwezo wa kufikiri au kuelezea mawazo yake na yale anayoyajua.
Walimu, tunapouliza maswali tutoe uzito sawa kwa aina zote za maswali. Kwa maelezo zaidi juu ya aina tofauti za maswali, tafadhali angalieni karatasi za taarifa katika kiongozi chenu.
Zoezi la pili.
Walimu, sasa mtakaa katika vikundi vinne, kisha mtatayarisha masuala ya wazi mawili katika mada mnazozifundisha. Kisha kila kikundi kitawasilisha masuala yake, kisha tutajadili sote kwa pamoja.
Mkufunzi, baada ya kitendo hicho, chagua maswali manne bila mpangilio na halafu chagua baadhi ya walimu waseme kila swali limeulizwa kwa madhumuni gani.
Swali ni hili: kwa nini tunatawadha miguu tukitaka kulala? Swali hili linawataka watoto watoe sababu za kutawadha kabla ya kulala. Kwa hivyo linawasaidia kugundua wanachokielewa na kuamsha uwezo wao wa kufikiri.
Pia jawabu zinazotolewa na wengine huchochea udadisi na kuwapa fursa ya kutoa mawazo yao juu ya mambo wanayoyaamini na wanayoyajua.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako na uangalie zoezi la pili kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Vipi tutakuza udadisi wa mtoto kwa kutumia maswali ya wazi?
Walimu, udadisi wa mtoto unaweza kukua ama kwa mwalimu kuchunguza anachokifanya mtoto na kumuuliza maswali, au kwa mtoto kumuuliza mwalimu maswali anapofanya au baada ya kufanya kitendo fulani.
Walimu, Kuna mbinu nyingi ambazo hutumika kumshajiisha mtoto kukuza udadisi. Miongoni mwa mbinu hizo ni kama
Kuwapa watoto vitu mbalimbali vinavyowavutia kama vile modeli au picha za wanyama na wadudu na vitu halisi kama vile simu, redio, udongo, maji, mchanga, kokochi au vidaka na kadhalika.
mtoto hutaka kujua mambo mengi anapoona au kushika vitu hivi, na huwa ni chanzo cha kuuliza maswali au kueleza anachokiona.
Mbinu nyingine ni kubuni picha zenye kuibua maswali ambazo mwalimu anaweza kuwapa watoto ili kuwakuza watoto uwezo wao kufikiri na kudadisi kwa kuuliza.
Liangalie darasa hili ambapo watoto wanakuza udadisi kutokana na picha zenye kuibua maswali.
Daftari zake kalamu, kwa sababu imeandikiwa kalamu. Paka mwenyewe maziwa, kwa sababu ampenda maziwa.
Mbinu nyingine ya kukuza udadisi wa mtoto ni kutumia michezo kama ni utaratibu wa watoto wa kujifunza. Hebu tuangalie mfano ufuatao.
Nina kitu nimeficha kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Walimu, tumeziona mbinu tofauti ambazo walimu wamezitumia katika kukuza udadisi wa mtoto. Hebu chukueni sekunde 15 kuzikumbuka mbinu hizo.
Walimu, tumeona mbinu tatu zinazoweza kutumiwa darasani kukuza udadisi wa watoto. Mbinu zenyewe ni:
Kutumia vifaa mbalimbali vya kujifunzia vinavyowavutia watoto, kubuni maswali kwa njia ya picha na kujadiliwa na watoto, na kuandaa michezo kama ni utaratibu wa kawaida wa kujifunza watoto.
Walimu, mtaweza kuona mbinu hizo na mifano yake katika karatasi za taarifa kwenye kiongozi chenu.
Walimu, kutokana na mbinu tulizoziona, zoezi linalofuata ni kwa nyinyi kujaribu kubuni mifano mingine ambayo mtaitumia katika kukuza udadisi wa mtoto.
Zoezi la tatu.
Mkufunzi, waweke walimu katika vikundi 6.
Walimu, tutahesabu kuanzia nambari 1 mpaka 6. Wale wote watakaopata nambari za aina moja watakuwa katika kundi moja. Haya, tuanze.
2,
3, 5,
4,
6.
Kila vikundi viwili wafungue karatasi za taarifa zenye mbinu mojawapo ya kukuza udadisi wa mtoto.
Vikundi viwili vitakuwa vimepata mbinu ya aina moja, lakini kila kikundi kitatayarisha mfano wake na baadaye mtawasilisha darasani kwa wote.
Mkufunzi, kwa maelezo zaidi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la 3.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 30.
Mambo ya kuzingatia tunapouliza maswali ya wazi.
Walimu, tuna mazoea kusema kwamba mtoto mdogo hawezi kujibu kwa kutumia mfululizo wa maneno, lakini tukitaka mazungumzo yenye kuvutia na yanayojenga udadisi wa watoto, tuulize maswali ya wazi.
Mtoto anapozoea kuulizwa na kujibu maswali yenye majibu mafupi, inakuwa ni vigumu kwake kujibu maswali yanayohitaji maelezo hapo baadaye.
Walimu, ikiwa tutaanza mapema kuijenga tabia hii ya kuuliza maswali ya wazi, tutaepuka changamoto hizo.
Walimu, katika kuuliza maswali hayo ya wazi, tuzingatie mambo muhimu yafuatayo.
Swali liwe wazi na rahisi kufahamika. Mpe mtoto muda wa kufikiri. Msaidie mtoto afikie jawabu. Mpongeze mtoto anapojaribu au anapotoa jibu sahihi.
Hebu tuone mwalimu akiwa darasani Na jinsi anavyozingatia mambo hayo muhimu wakati anapouliza maswali.
Yaani nafanya nini mwilini? Inajenga mwili.
Kwa vile swali alilouliza mwalimu lilikuwa wazi na lenye kufahamika, mtoto amemudu kujibu kwa urahisi. Pia mwalimu alimpa mtoto muda wa kufikiri kabla ya kumshajiisha kujibu.
Nielezeni siku unaokuwa hujaja skuli, unakuwa unafanya nini nyumbani? Mimi siku naokuwa sikuja skuli, nakuwa niko nyumbani, nafua nguo zangu, nashughulikia nyumba yangu. Wewe unakuwa unafanya nini? Unakosha vyombo eh? Fatma anasema siku anakuwa hajaja skuli, yeye anakuwa anakosha vyombo. Hebu tumpongezeni Fatma.
Kuna namna tofauti za kumsaidia mtoto kufikia jawabu. Tunaweza kulirudia swali kwa namna nyingine au tukampa mfano mtoto ya jinsi ya kujibu kwa kulinganisha na kitu kinachofanana au kwa kumwanzia jawabu na mtoto akaendeleza.
Katika kuuliza maswali ya wazi, tunahitaji pia kuangalia uwezo na uzoefu aliyokuwa nao mtoto.
Pia tunapompongeza mtoto kwa matendo yake anayofanya, tunamwongezea ari na uwezo wake wa kujiamini. Hivyo anakuwa kiudadisi na kueleza mambo kwa upana zaidi.
Walimu, kuhusu vipi tumpongeze mtoto kwa matendo yake imeelezwa zaidi katika mada ndogo ya 4 ya ukuzi wa mtoto wa kujithamini.
Walimu, tumeona kwamba tunapouliza swali la wazi ni muhimu liwe lenye kufahamika kwa mtoto. Tumpe mtoto muda wa kufikiri, anaposhindwa tumsaidie kufikia jawabu. Na pia tupongeze matendo ya mtoto na tumpe moyo wakati anapokosea.
Kitendo kinachofuata sasa ni kufanya zoezi la jinsi ya kuyatumia mambo hayo muhimu tunapouliza maswali ya wazi.
Zoezi la 4.
Mkufunzi, waweke walimu katika pea.
Mtagawa karatasi hizi ambazo zina majina ya wanyama tofauti. Kwa hivyo kila mmoja ataigiza mlio wa mnyama ili kumtafuta mwenzake. Mtasimama huku mnaigiza milio yenu ili kutafutana mwenzake. Simameni mnatafutana.
Kila mwalimu atatunga swala moja la wazi. Halafu kwa zamu, kila aliyetunga swali atakuwa mwalimu na atamuuliza swali mwenziwe ambaye ataigiza mtoto aliyeshindwa kujibu. Walimu wazingatie mambo muhimu tuliyojifunza.
Pea tatu zilizokuwa tayari jiandaeni, na kila pea itawasilisha swali moja.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la 4 kwa maelezo zaidi.
Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Mapitio na hatua zinazofuata.
Leo tumejifunza kuhusu kutumia na kuendeleza maswali ya wazi ili kuwezesha udadisi wa watoto. Maeneo tuliyojifunza ni
maswali ya wazi na madhumuni ya kuuliza maswali hayo, kukuza udadisi wa mtoto kwa kutumia maswali ya wazi, na mambo muhimu ya kuzingatia tunapouliza maswali ya wazi.
Walimu, bila shaka mtatumia vyema mafunzo haya katika madarasa yenu. Maelezo zaidi kuhusu mada hii yanapatikana katika kiongozi chenu sehemu ya karatasi za taarifa.
Walimu, pia tumieni daftari la kumbukumbu kunukuu mambo muhimu.
Tunakutakieni mafunzo mema. Asanteni.